Hello my dear mamas. I hope mko poa. Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Hivi ni vyakula ambavyo mimi binafsi nilivitumia kwa kiasi kikubwa kipindi nanyonyesha na vikanisaidia. Sema hi. Sema hi. No. Hutaki. Sema hi. Sema hi. Na viliniwezesha niweze kupata maziwa ya kutosha bila kuathiri virutubisho ambavyo vinatakiwa kupatikana kwa mtoto, bila kuniathiri mimi kunenepa kupita kiasi au kuongezeka mafuta mabaya au kuwa na tumbo kubwa. Vyakula vitatu. Cha kwanza ni uji. Kuna aina mbili ya uji ambao nita recommend. Aina ya kwanza ni uji wa oats. Kama hautaweza kupata uji huu, basi uji option namba 2 ni uji wa nafaka mchanganyiko kama hizi hapa. Huu unga wa lishe ambao tunauandaa ni mzuri sana kwa mama anayenyonyesha na kwa watoto ambao tayari wameanza kula na uji. Unazuia mtu kupata constipation, yani kile choo kigumu. Pia unasaidia sana kwa mama anayenyonyesha kupata maziwa mengi. Hii unaweza ukatumia hata kama upo kwenye diet za kupunguza mwili au za kuongeza mwili, inategemea tu na kiasi ambacho utatumia. Uji tamu sana. Uji huu unaweza ukatumia mara mbili kwa siku au mara tatu. Yaani unaweza ukatumia asubuhi, unaweza ukatumia asubuhi na unaweza ukatumia jioni na katikati ya mlo mmoja na mwingine. Let's say katikati ya chakula cha mchana na katikati ya chakula cha usiku, vikombe vitatu kwa siku, kwa sababu mama anayenyonyesha anahitaji zaidi nishati ya kutosha ili maziwa yazalishwe kwa wingi, na kwa kuwa unanyonyesha basi usihofie calories nyingi zitakuwa zikiunguzwa wakati wa kutengenezwa kwa maziwa ya mtoto, so utakuwa salama kwa vikombe vitatu kwa siku. Chakula kingine ni supu.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Usipojua jinsi ya kupika hii supu unaweza ukaichukia, but ni tamu balaa. Inanukia vizuri, ina taste nzuri. Ili ya kupunguza tumbo.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Tatu ni juices. Yes, tengeneza juice lakini usiongeze sukari za ziada. Na napendelea utengeneze juice za detox. Mfano juice nzuri sana ni hii ya beetroot, kwa sababu mama baada ya kujifungua of course huwa tunapoteza kiasi cha damu, unahitaji kujirejesha katika hali yako ya awali na uendelee kuwa vizuri zaidi. So hii juice ya beetroot na recommend zaidi pamoja na juisi zingine za kijani. Nitaanza na hii beetroot ambayo it is this one. Kwa hiyo nitatumia moja.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that you past time. The more we leave, the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen.
Ambatanisha mazoezi haya mawili, utafurahia matokeo. Sit-ups with a clap. Anza kwa kulala chali, mgongo wako ukiwa umenyooka bila kuacha nafasi sakafuni. Kisha nyanyua mguu mmoja baada ya mwingine na kukunja nyuzi 90 na upige makofi chini ya mguu huo, na kwa kumalizia kwa kunyanyua miguu yote kwa pamoja na kupiga makofi chini yake. Utasikia maumivu tumboni. Up and down plank with back twist. Anza kwa kulalia tumbo lako, kifua chako bila kugusa sakafu, kisha utakunja mikono yako na kuirudisha nyuma kuelekea mgongoni, na hapo hapo utanyenyuka kwenda katika high plank na kurudi katika low plank. Fanya hivyo hivyo mpaka utakaposikia mlio wa bipu.